Yes, ibana mambo vipi ndugu mtazamaji wa Beyond TV, hapa ni Beyond TV Online na kwenye mitambo ya kamera upo Brighton na mimi naitwa Gamonsta, na siku ya leo siku ya mengi sana ambayo tutakwenda kupiga story mbili tatu pamoja na sister yetu ambayo ni Mwasiti hali maarufu kama Mapi. Kama unavyofahamu guys, tayari upo kwenye ndoa, kwa nasi chonjo kujua leo tunapiga naye story kuhusiana na nini. Habari?
Safi.
Uko poa?
Ya,
Vipi kwanza wakati tunaendeleaje?
namshukuru Mungu.
Kwanza ulipo unajisikiaje kwa kwenye ndoa?
Raha sana.
Eti.
Mm.
Na vipi kuhusiana na brandi zima ambayo unaifahamu kama vile marafiki zako, wakina Mira, wakina nani, labda tunahitaji kufahamu umeacha kwenye wakati gani, kwa sababu watu walikuwa wameshazoea sana wewe unapomwona Siti unamuona Mira, unapomuona Mira unamuona Siti.
Ya, sema tu tumetengana lakini tunaonanaga nini wanakuja huku kama hivyo yani.
Ya labda mpaka hapa ulipokwenda kuingia kwenye maisha ya ndoa, ni kitu gani ambacho umekwenda kujifunza zaidi sana?
Ni vingi tu.
Kama kipi?
Ni siri yangu. Ah,
Ya kwa mashabiki zako wangehitaji kufahamu, ya kwa ukisema ni siri hapo utakuwa umeficha mambo mengi sana. Kwa hiyo mashabiki zako wanahitaji kufahamu ni kitu gani ambacho kwenda kujifunza baada ya kuingia kwenye maisha ya ndoa.
ni vingi tu kwa sababu kwanza kuna utofauti mkubwa kipindi nilikuwa nyumbani na kipindi nimekuja ukweni. Naam.
Sasa hongera sana.
Asante.
Ya na hivi ni kitu gani ambacho umekwenda kuhisi kwa umekipoteza kwenye maisha yako baada ya wewe kuingia kwenye maisha ya ndoa?
Hakuna nilichopoteza.
Eti.
Ya, maana chochote ninachokitaka napata kwa haraka.
Eti.
Kama gisi nilivyokuwa napata nyumbani. Ya.
Na hivi ni kipi ambacho unakwenda ukimisi hapa?
Mimi hamna kwa sababu kama ni vibe lazima mume anaweza akaniruhusu. Tunaenda naye kwenye vibe nini moja mbili tatu. Kama hivyo yani.
Eti.
Yeah.
Lakini ungetutajia mambo matatu ambayo unakwenda kuyamisi baada ya kuja huko.
Hakuna yaani hakuna chochote kile nitakachokimisi kiufupi. Maana chochote kenye nilikuwa nafanya nyumbani na huku naweza nikafanya.
Eti.
Yeah.
Ya labda ni tofauti gani ambayo unakwenda kuona ulipokuwa nyumbani kwenu na mpaka sasa hapa nyumbani unakwenda kuona tofauti gani?
Utofauti upo kwa sababu nyumbani nilikuwa nipo huru sana, yani chochote kenye nilikuwa nataka kufanya, nilikuwa nafanya kutembea sana nini nini. Lakini sasa hivi nikitaka kwenda sehemu, mimi nataka kwenda sehemu fulani ni moja mbili tatu, nenda au usiende basi.
Ya.
Yeah.
Ya kabla hujaolewa ni ushauri gani ambao ulikwenda kuzingatia kutoka kwa wazazi wako?
Vingi tu.
Ya tunahitaji ufahamu ushauri gani ambao ulikwenda kuzingatia kutoka kwa wazazi wako.
Hii ni vingi tu venye waliniambia na nikazingatia na nitazidi kuzingatia.
Ya na hapa ambapo ulikwenda kufikia ni ushauri gani ambao ulikwenda kuambiliwa ambao wakakazia zaidi sana, yani hichi ni hivi moja mitatu ya.
Aliniambia tu nitulie.
Eti.
Yeah.
Yesu unampenda mmeo?
Sana.
Si una simu?
Eh.
Na yeye ana simu.
Yeah.
Ya hivi unaweza ukamruhusu kwa dakika mbili kabisa akae na simu yako na mfungulie password kabisa kwenye ma SMS wapi? Unaweza?
Naweza kwa sababu nimempenda kwa nini nisiweze? Naweza. Mm.
Na yeye vipi?
Yeah, mi pia naweza hivyo hivyo. Yeah.
Ya anaweza akaja hapa kwa ruhusa yako?
Hapana.
Hapana.
Yes.
Oh, mashabiki zako wangehitaji kumfahamu, wangehitaji wamuone shemeji yao, na mpaka sasa hivi hali ya ndoa mwana kwenda kuishi, waone kweli sister anaishi kwa upendo pamoja na shemu pale.
Mbona wengi wanamfahamu tu kwa hiyo watu kama wanataka kumfahamu watamfahamu ila si sasa hivi.
Sio sasa hivi.
Yeah.
Ya hello guys, kama nilivyokuambia hapa ni Beyond TV Online na huyo hapa ni Mwasiti alimaarufu kama Mapi. Kwenye mitambo ya kamera kwa Brighton, mimi naitwa Gamonsta. Kwa nasi chonjo kupata update zetu kwa wakati zaidi sana. Ya pia kitu kingine ambacho tunahitaji kufahamu, ya ni kipi ambacho kilikwenda kuvutia sana hadi ukaamua kuolewa na brother?
Nilimpenda, kifupi tulipendana. Yeah, nikaona niachane na tena nyumbani mtu agana heshimika yupo kwake.
Eti.
Yeah.
Ya kwa sababu watu walisema mengi sana, ya ni mtu gani ambaye utakwenda kuishi naye kwenye ndoa, ni nani huyo? Kwa hiyo tunahitaji kufahamu kipi ambacho kilikuvutia ya. Ya kuna wengi master wengi wanasema kwamba mimi nimempendea yule kwa sababu ya ndevu, nimempendea kwa sababu ya rangi, kwa sababu ya pua, ya iko hivyo.
Je, mimi nilimpenda hivyo hivyo. Sikumpenda, yani nilimpenda tu jinsi alivyo.
Eti.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza kuambia neno gani mashabiki zako kuhusiana na hivyo?
Nawapenda tu ila wasiseme eti Mwasiti yupo kimya nini nini, hapana, Mwasiti bado nipo.
Ya, na tukiangalia vizuri kabisa kwenye kucha umepakia rangi afu kwenye rangi hapo umeandika jina lake. Labda idea hii ilitoka kwa nani?
Kwa mume wangu.
Ndio ametoa idea hii.
Yeah.
Hakuna siku moja na wewe uliwahi kutoa idea fulani kwamba eti na mimi nahitaji upige tattoo hapo ukiandika jina langu?
Hapana, siwezi nikamruhusu apige tattoo kwa sababu mimi mwenyewe waga sipigwi tattoo na waga sipendi. Kwa hiyo siwezi nikamruhusu afanye vitu kama na hivyo.
Ya, hivi ni kitu gani ambacho ulikuwa ukichukia zaidi sana pale ambapo kuja kufika mahali hapo?
Kukichukia? Hakuna.
Hakuna.
Sijui. Inawezekana kuko lakini labda nimesahau. Yeah.
Kwa kwanza kabisa kupata update zetu kwa wakati, fanya kusubscribe, kulike, kushare na comment ili wa kwanza kabisa kupata video zetu kwa wakati.